Ya kutizama taarifa zetu. Washukiwa wawili wa wizi wa magari wamekamatwa mjini Kisumu baada ya oparesheni iliyofanyika katika makao ya mmoja wao ambapo magari 10 yalipatikana. Polisi wanasema kwamba kuna mtandao mkubwa wa wizi unaolenga magari, vipuri na sehemu za magari humu nchini. Aidha, mshukiwa mkuu wa wizi huo anasakwa na makachero wa DCI. Na kama anavyoarifu mwanahabari wetu Ode Francis, mamlaka ya usalama barabarani NTSA inachunguza usajili halisi wa magari yaliyopatikana.
Ni operesheni iliyofanyika usiku wa kuamkia leo katika mtaa wa Migosi. Majasusi kutoka kituo cha polisi cha Kasagam wakifika katika nyumba hii iliyoko katika kijiji cha Kayeko na ile ya Aliwa, ambapo magari yaliyokamatwa yamepangwa chini ya orofa hiyo na baadaye magari hayo yakapelekwa katika kituo cha polisi. Magari 11 aina ya Toyota Axio ambazo hazikuwa na stakabadhi halali za umiliki, yote yakiripotiwa kuwa ya wizi. Mbali na hayo, baadhi ya vitu vilivyopatikana ni pamoja na vipuri vya magari, redio na nambari za usajili. Washukiwa wawili Michael Eric Mwanga na Peter Andei wanazuiliwa wakikabiliwa na mashtaka ya kumiliki magari yanayoshukiwa kuwa ya wizi. Katika nyumba ya Michael Eric Mwanga huko Aliwa, ushahidi uliendelea kuongezeka, nambari za usajili zilizokatwa vipande na nambari za usajili zilizolingana na gari lililopatikana Hayeko. Polisi wakiarifu kuwa ni dalili za mtandao wa wizi uliopangwa vizuri. Lakini kiongozi wa mtandao huo anayedaiwa kuwa Evans Atieno Meda bado yuko mafichoni. Polisi wanasema msako bado unaendelea. Ode Francis, Runinga ya Citizen.